Natumai umekuwa na weekend ya kukata na shoka. Angalia, Jumatatu ndo hii imefika, na kama ilivyo kawaida ndani ya NTV, kwenye NTV Sasa tunakupa taswira ya taifa. Kulikoni, ni kipi kilichofanyika na tunatarajia nini kifanyike siku ya leo. Lakini leo tutakuwa tunazama zaidi katika mdahalo wa uongozi na vijana, na tutakuwa tunaangalia ni kwa nini vijana hawajachukua nafasi za uongozi wa kitaifa kikamilifu. Kunani tutakuwa tunakuhusisha kwenye mitandao ya kijamii katika muda usio mrefu. Lakini mbali na hayo pia tutakuwa tunatupa jicho letu katika usaili wa makamishina wa IEBC. Kumbuka leo ni siku ya nne na tunatarajia kwamba watatu leo watakuwa wanaangushwa kikangoni kujibu maswali ili kuchukua nafasi ya wale makamishina wanne waliojiuzulu mwaka 2017 baada ya uchaguzi mkuu. Si hayo pekee, pia tunaangalia haki kwa mwenda zake Sharon Otieno. Kumbuka huyu binti wa chuo kikuu cha Rongo aliaga dunia kwa kuuawa mwaka 2018. Ni kesi ambayo inamzingira Okoth Obado, gavana wa Migori. Usiondoke, hilo ni moja letu zito. Mashinani tutakuwa tunakupeleka hadi Murang'a ambapo Martin Mwaura anafuatilia haki kwa wanawake. Kuna madai kwamba wanawake waliokomaa wanalazimishwa kukeketwa kule. FIDA imefika Murang'a kuleta utetezi. Mbali na hayo vile vile Billy Otieno Taita Taveta anaangalia haki za ardhi, kukodishwa ardhi, kuregeshwa kwa wenyeji, mchakato ni upi? Alafu Fatma Bugu atakuwa anafunga kazi kule Shanzu katika ile kesi ya mauaji tata ya watu watatu ambao walihusishwa na ulanguzi na wizi wa watoto katika mahakama ya Shanzu. Naam, hebu tuangalie swali letu mitandaoni kabla kukupeleka kule katika usaili wa IEBC. Je, unadhani ni kipi kinachowazuia vijana kuchukua nafasi za uongozi wa kitaifa kikamilifu? Sema nasi. Je, unadhani ni kipi kinachowazuia vijana kuchukua nafasi za uongozi wa kitaifa kikamilifu? At Lofty Matambo, at NTV Kenya, alama ya reli ni NTV Sasa. Ujumbe wako ni uone, kauli zako nazithamini sana. Naam, studioni nitakuwa na wageni wangu wawili. Mmoja ni Esther Mwihaki ambaye ni mwakilishi wadi wa wadi ya Gaturi kule Murang'a, huyu ni wa Jubilee. Alafu tuna Ascon Kimili ambaye alikuwa kiongozi wa wanafunzi pale chuo kikuu cha Nairobi, lakini sasa hivi ni kiongozi wa vijana ndani ya ODM. Kaa mkao kufaidi, manake narudi kwao katika muda usio mrefu. Lakini kwanza wacha nikupeleke hapa. IEBC inataka makamishna wanne angalau wawe saba kuendesha uchaguzi. Usaili unaendelea, hebu tusikize kidogo.
You say are the key failures of technology in our election process? Very, very briefly.
Basically, the key area of failure in our technology was, during last election, was the transmission of votes through the technology that was, through the technology. That was one. And communicating that information, the election results to the tallying centers. So the key area of technology was I'd say, network at that particular time. Yes.
Network.
Yes.
Okay.
According to the report from IEBC.
Okay. Thank you very much. And thank you very much, Madam Chair.
Thank you, Mr. Kimuli. I'll now request Dr. F.S. Abdallah to ask a few questions.
Thank you, Madam Chair. Karibu Bwana Wanderi. Right. Bwana Wanderi, From your CV, I've noticed the impressive qualifications you have.
Yes, sir.
You have a master's degree in management and economical science, right?
Management science.
Management science.
Yes.
Right? Now, I just wanted to confirm. I've seen also on your papers that you're director of Roots Credit Limited, 2017 to now. Then managing consultant, Spartan Consultancy, executive director, Sawana Group of Companies, the property development company. Could you please confirm whether you are still active and are holding directorship on those three companies?
Currently, I'm a director of Roots Credit Limited. Yes, currently.
What about the Spartan Consulting, executive director of Sawana Group?
Savannah Group, I am no longer a director there. Spartan Consultancy is my business I do. I'm a managed consultant, as I had said earlier, so I'm still doing that business.
So you are still active as a director in the two companies, not the Savannah Group, right?
Yes, no Savannah Group.
All right.
Okay.
So do you hold shares in these companies?
Let me put it this way. Spartan Consultant Services is actually a sole proprietor. Roots Credit, yes, I have some small shares in Roots Credit.
All right.
I'm a shareholder.
You're a shareholder. At what percentage there?
Yes. Eh?
Are you active in the shareholding? Are you one of the leading shareholders in Roots Credit?
No, I'm not one of the leading. I'm a small shareholder.
Okay, okay.
Yes, I'm a small shareholder, but I'm active in the management of, I share one of the committees of Finance and Operations Committee of the Roots Credit.
Right. Right. Okay.
Yes.
All right, thank you. Now tell me, on your achievement in your CV, you claim to have.
Na mtazamaji, hilo ni jopo maalum la kuwahoji wale makamishna wa IEBC. Kumbuka wagombezi 36 waliweza kuorodheshwa baada ya wale 700 wa Kenya kutafuta nafasi ile, lakini leo ni siku ya nne kama nilivyokujuzeni, tutakuwa tunaweka jicho letu zaidi kule kufuatilia kitakachokuwa kinaendelea. Moja kwa moja hapa ni Mahakama Kuu ya Milimani na hii ni kesi ya mwenda zake Sharon Otieno kutafutiwa haki ambayo inaendelea. Kumbuka mtazamaji kwamba mshukiwa mkuu ni gavana wa Migori Bwana Okoth Obado. Acha tuvuke huku pia tusikize mawili matatu yanayoendelea kule mahakamani.
Millimeters from the head to the heel.
Yes.
There was a stab wound on the abdomen from the right flank to the area above the umbilicus.
To the area?
Above the umbilicus.
Which area is that?
The umbilicus is the belly button. Same for.
This is the cord here.
Yes, yes. So it was the other wound was above it. So it has passed through to that area.
Okay, just explain for us so that we can understand. We will see the photos briefly, quickly, but just explain that injury properly so that we can understand.
Yes. So it's an injury which has gone through and passed and came out through the umbilicus. That's what I mean. Perforated through.
My lady prosecution is the umbilical cord. So it passed through here?
Yes, yes.
Yes?
So it is a wound which had passed through from the flank, then went through the abdomen, then exited above the umbilical cord. That's what I mean.
Okay, just put your microphone down and try and strain so that the court can understand.
So
Where is the flank area?
Say this side. So it went through. So then it went through and came out through the umbilicus.
So it entered through here.
Yes.
From the direction, and then it came out through here.
Yes, yes. The point of entry was 35, was 30 by 15 millimeters.
30 by 50.
30 by 15 millimeters in dimension. That's the point of the on the flank. And the injury on the above the umbilicus was 30 by 20 millimeters. 30 by 20 millimeters. There were also loops of intestines which are hanging from the injury on the flank.
Naam, mtazamaji, ni upande wa mashtaka na vilevile mashahidi wakitoa ushahidi wao wa kilichojiri mwaka 2018 mwezi Septemba, wakati ambapo mwenda zake Sharon Otieno alipatikana akiwa ameuawa kwa kudungwa visu tumboni kwenye kitovu na alikuwa na mtoto mchanga tumboni. Na kesi hiyo itakuwa inaendelea, tutakuwa tunaifuatilia zaidi ili tuweze kukujuza kinachokuwa kinajiri katika mahakama ya Milimani. Kwa hivyo salia nasi, lakini katika mdahalo wetu siku ya leo kwenye Taswira ya Taifa, mtazamaji, tumekuuliza swali na tayari tunaona vijana wamechangamka, manake swali letu tuulize iwapo unadhani ni kitu gani huwa kinawazuia vijana kuchukua nafasi za uongozi wa kitaifa kikamilifu. Ni kumaanisha kwamba kikamilifu kuna mengi sana ambayo yanafanyika ambayo si ya kikamilifu. Wengine wakasema kwamba wanatumiwa na wanasiasa visivyo, wengine wakasema nini, lakini hilo ndo swali letu mtandaoni, ambapo nitakuwa narudi pale katika ubao wangu wa kisasa kusoma jumbe mbili tatu, na tayari wameanza kuchangamka hapa mitandaoni. Namuona Dennis Mbithi anasema Lofty Matambo, pointi ni zile zile, miundo misingi duni, kuna ukame, kuna njaa na vile vile sera za taifa ama za kitaifa ni mbovu mno, tutakwenda wapi vijana? Zuku anasema vijana wamegeuzwa kuwa mazombi na wana rely on handouts kutoka kwa corrupt leaders. Kuna viongozi hapa leo wa vijana watakuwa wanazungumzia hilo, naona wanachukua zile pointi na kuzinakili chini. Alafu All Kenya tayari mtandao anasema ni umaskini Lofty, hakuna chenginecho. Namuona Mwenye Faki Norman anasema Lofty, tuambizane ukweli, vijana wanapata pingamizi kutoka kwa wazee ambao wamekuwa kwenye uongozi miaka nenda miaka rudi. Mimi naona Esther Mwihaki, karibu sana. Huyu ni mwakilishi wadi Gaturi kule Murang'a, asante sana kwa kufika.
Asante.
Alafu Ascon Kamili aliyekuwa kiongozi wa vijana chuo kikuu cha Nairobi, sasa ni kiongozi wa vijana pale ODM. Leo si mimi ambaye nawahoji katika NTV Sasa, ni wananchi na wameanza tayari, maana kuna jumbe zaidi ya 100 zenu. Lakini kwanza kabisa Esther, nimetaja kwamba wewe ni kiongozi wa Jubilee chini ya ule wakilishi wadi, lakini ukapinga wakati mimi nazungumza. Kulikoni? Wewe ni kiongozi wa wapi, wa kivipi?
Sijasema, mi naitwa Esther Mwihaki na mi ni MCA wa Gaturi kule Murang'a County.
Naam. Karibu mheshimiwa.
Sijapinga kuwa ati mimi ni wa Jubilee, lakini nasema mi ni wa Jubilee, mi niko ndani ya Jubilee, lakini nilichaguliwa na chama mpya inaitwa PEP, inaitwa People's Empowerment Party.
Naam. Ehe. Ehe.
Ile inapelekewa mbele na Moses Kuria. So lakini Moses Kuria bado ako katika Jubilee na serikali, so sote tuko pamoja.
Aliye kwenye Jubilee ni Moses Kuria ama ni wewe?
Aliye Jubilee ni Moses Kuria, ni unasema si wote ni tuko katika serikali, lakini mi nilichaguliwa na chama ya PEP, ya People's Empowerment Party.
Naam. Nafahamu kwamba uliingia kupitia uchaguzi mdogo baada ya kifo cha yule ambaye alikuwa anashikilia kiti pale katika hilo eneo wadi ya Gaturi.
Yeah. Yes.
Lakini ulikuwa umejaribu kwanza. Hebu eleza mchakato kama kijana, ulipata changamoto zipi kabla ya kufika kwa Kamili, kabla ya kuchukua kiti hiki, kubadilisha chama kwenda kule, changamoto zilikuwa namna gani?
Changamoto ni mingi sana katika uongozi wa vijana. Ya kwanza nilianza kutafuta kiti 2017 kwa sababu nilikuwa na hiyo vision, shauku ya kuona naweza kuwa kiongozi mzuri katika pale wodi. Nikasimama na chama ya Jubilee 2017, nikaanguka. Tuseme tu nominations kwangi fair kusema tu kweli. Changamoto pale unachengwa, unachengwa, unapata umeanguka. Sikukufa moyo, nikasimama tena na independent candidate, nikakuwa very strong number 3.
Mwaka huo huo.
Mwaka huo huo tu nikakuwa number 3 katika ile kupiga kura hiyo siku. Sikukufa roho. Ndindi Nyoro akanipatia nafasi ya kuongoza katika ujana, kurepresent wasichana katika bodi yake ya CDF. Nikaendelea nikafanyia watu wa Gaturi kazi. And then Kiru Bembe kwa bahati mbaya
Kaaga dunia mwaka 2020.
akaaga dunia. Pole sana kwa familia ya. After kuaga ndio nikaona hiyo nafasi katika uongozi. Ni poa vijana pia waangalie nafasi zile ziko, kwa sababu mimi niliona Kiru amekufa pale, kuna ile kama nilikuwa number 2, number 3, kuna ile lazima nitie bidii, ni make sure hii kiti nimeichukua. So lazima kuwe na ile nafasi mnafaa youth ama young people wanafaa kuangalia.
Naam. Lakini ukapigwa chenga tena na chama chako cha Jubilee.
Jubilee. Nakwambia hizi chama, hii uchaguzi ndogo hazikuangi free and fair kwa sababu chama hazikuangi na ile mikakati ama structures kama IEBC ku make sure wewe hujaibiwa kura.
Naam.
Mi nikaibiwa kura, lakini nilikuwa na mtoto mchanga sana hiyo time, nilikuwa new mom, lakini siku give up. Nikarudi tukaongea na Moses Kuria,
Ukaibiwa katika uteuzi.
uteuzi ndio hivyo madai, kwa sababu pia wewe Lofty, tumepewa one week uende nominations, hauna pesa kama kijana mdogo utafanya nini?
Madai yako hayo lakini.
Lakini nilikuwa najua na ile vision niko nayo na ile upendo niko nayo ya kuwa kiongozi pale mashinani, kuangalia mashida zetu, mimi tuko na mashida mingi sana, sikukufa moyo.
Naam. Kwa hivyo tuseme ulipoangushwa katika mchujo katika Jubilee ukafanyaje?
Kwanza nilikuwa nime give up kidogo kwa sababu sikuwa na vile nitatoka Jubilee niende chama ingine.
Naam.
Lakini nikikaa hivi hivi nikaona kuna PEP, a new party inaitwa People's Empowerment Party, ile iko katika UDA.
Naam. Kwa hivyo PEP iko UDA na iko Jubilee bado.
Wakani
Iko katika vyama viwili tanzu.
it is, unajua
Shikilia hapo hapo.
nisema hivyo.
Tushapata msingi wa Esther. Cha msingi ni kwamba unawakilisha watu wa Gaturi. Haya mengine yote nafikiri tutayajadili baadaye wakati wa siasa.
Hiyo ndio ya muhimu.
Leo ni uongozi na vijana. Karibu sana Bwana Kamili.
Kabisa.
Asante.
Na umemsikia mwenzako hapa akisema kwamba kuna matatizo, hakuna uhuru, hakuna haki kuwapatia nafasi vijana haswa katika zile nafasi za wakati wa mchujo na kadhalika. Uongozi ulikuwaje mwanzo kabla kuja katika taifa, ulipokuwa chuoni hadi ukatokaje kuingia katika siasa? Vijana wengi wamejaribu wameshindwa.
Asante sana kwanza ndugu Lofty Matambo kwa fursa hii umenipa ili kuzungumza na wananchi kupitia kipindi hiki, na niseme kwamba uongozi, haswa uongozi katika chama cha Chungwa umekuwa ni uongozi ambao unapea vijana nafasi ili kukua kisiasa na vile vile kupata nafasi ya uongozi.
Naam.
Na nikirudi katika swali ambayo umeniuliza, nikiwa pale katika chuo kikuu cha Nairobi tulikuwa viongozi wakati ambao kulikuwa na changamoto nyingi sana, kwa sababu kwanza wanafunzi walikuwa na matarajio mengi sana kwa viongozi wa wanafunzi. Kwanza tulikuwa pale, mwenyekiti wetu alikuwa ni Babu Owino. Sasa Mheshimiwa Babu Owino, unajua wakati ule alikuwa mtu ambaye pesa zake zilikuwa kidogo nyingi kushinda za wanafunzi wa kawaida.
Alikuwa anatoa wapi hizo pesa akiwa mwanafunzi kama nyinyi?
Sasa swali hilo pengine utamuuliza, lakini nilikuwa najua anafanya biashara zake hapa na pale, na akija katika kampeni zetu kule chuo kikuu kulikuwa ni kampeni ambazo zinachacha kabisa. Sasa unajua wanafunzi pale katika chuo kikuu walikuwa na matarajio mengi sana, na wakikuona pale kwa kama mwanafunzi ama kiongozi wa wanafunzi wanapania kwamba baada ya kuongea nao utakuwa na
Bwana Kamili, nataka nikufunge kidogo, kama unaweza kunakili chini hoja yako ili isipotee, nitarudi kwako, manake kuna tukio kule Taita Taveta alikuwa nimekujuzeni kwamba tunafuatilia matatizo ya ardhi, na kwa sasa Gavana Granton Samboja wa Taita Taveta anazungumza na kikao kile na ile tume ya ardhi nchini.
Sawa.
Tumsikize.
Ili kuzuia wanyama wa pori kuvamia mashamba, kuvamia vyakula, kuvamia wananchi, ambayo kama mjuavyo hata tuko na zaidi ya miaka 20 30, even compensation itself KWS haijaweza kutoa. Mtaona kama jana hatujalala, mimi na county secretary, masimu siku saa 6 saa 7 za usiku, ndovu wamevamia Lia, ndovu wamevamia Kishushe, ndovu wamevamia Sagala. So we do appreciate kwamba fence ni ya muhimu, but we have one problem. Boundaries are known where they are. How comes ikifika kujenga fence, KWS wanaingiza fence kwa mashamba ya wananchi wa kaunti? Huo kama si unyakuzi wa ardhi, jamani, ni nini? We have no problem. Boundaries are there. They are known. We know them. They should involve us ili tuhakikishe fence inapitia kwa boundary yao mahali kuna mpaka wao na wananchi, lakini sio vile wanafanya kila mahali. Fence imerudi sasa inaingia ndani kwa mashamba. So I wanted to clarify that, unless kuna swali moja tu peke yake ambalo tunaweza chukua mimi na mwenyekiti.
Na swali?
Pamoja. Probably this is to the chair. Apart from Taita Taveta, nationally, do you have issues of lease expiry, mashamba mengine huko na huko? Probably you can give us the statistics about the issues you are handling as a commission, eh? Like the ones that are here.
Okay. Okay, thank you very much for that question. Yes, indeed, the issue of expiry of leases is a nationwide issue, and there are applications continuously from different individuals from across the country, from across the different counties. And one of the things that we're trying to work at streamlining to ensure efficiency is to sensitize the public about the procedure that we normally would, that is required in law in terms of applying for renewal or extension of lease. Now, there are certain, okay, there are extensions of leases where you have individuals who have small holdings, urban areas, somebody has a quarter of an acre or an eighth of an acre, and so on and so forth, which are a little more straightforward. But there are also those other ones, like what the one we are dealing with of Machungwani, of course, it's an ongoing exercise. But I'm giving that as an example because sometimes you have.
Na mtazamaji, ni utata wa ardhi na umiliki baada ya kukodishwa inafaa kurejeshwa vipi kwa umma. Mengineyo ni kuhusiana na vilevile shirika la uhifadhi wa wanyama pori Taita Taveta. Mwanahabari wetu Billy Otieno tutakuwa tunajiunga naye muda si mrefu atujuze zaidi mengi yaliyojiri katika mkao ule na tume ya ardhi nchini NLC. Lakini tusalie huko pwani, ila tuteremke kama maili 300 hivi tuelekee hadi eneo la Shanzu ambapo tunajiunga sasa na mwanahabari wetu Fatma Bugu anayefuatilia kesi ya mauaji ambayo ilifanyika siku nne zilizopita katika kaunti ya Kilifi. Tunafahamishwa kwamba wale washukiwa wamefikishwa mahakamani. Fatma, hebu tujuze kilichojiri katika mahakama ile ya Shanzu.
Naam, Lofty, kwa sasa hadi kufikia sasa bado tunasubiria, tumekita kambi hapa katika mahakama ya Shanzu tukifuatilia kisa hicho ama tukio hilo ambalo lilitokea tarehe 7 eneo la Junju, kaunti ya Kilifi, ambapo watu watatu waliweza kuuawa. Kulingana na wakazi wanadai kwamba watatu hawa ambaye mmoja anafahamika kama Sidik Sumra, Rahil Mohamed na James Kazungu. Inadaiwa kuwa walikuwa wamefika eneo hilo la Junju mida ya saa 11 kuangalia shamba, lakini kama tulivyoona katika vyombo vya habari kumekuwepo na visa ambavyo vinaripotiwa vya watoto kutekwa na kisha baadaye kupatikana wameuawa na labda baadhi ya sehemu zao za mwili kuweza kuchukuliwa. Ni visa ambavyo vimetia wakazi hofu, na sasa kisa hiki wanadai kwamba nyuso hizi zilikuwa geni kwao na ndiposa wakachukua hatua ile baada ya wao watatu kukosa kujieleza vizuri. Lakini vile vile maafisa polisi kulingana na utafiti wao ambao waliufanya hapo awali, wanasema kwamba walifika pale kuangalia shamba ambalo ni la takriban ekari 70 ambalo walikuwa wanapania kulinunua, lakini wakazi pale inadaiwa kwamba walichukua fursa ile kuwaua ama wanadai kwamba waliuawa kwa sababu walikuwa wanaona kwamba iwapo shamba lile litaweza kununuliwa basi wataweza kufurushwa eneo hilo. Na tuliweza pia kuongea na mshirikishi John Elungata ambaye alisema kwamba hivi sasa watu wanachukua fursa ya kwamba matukio ya watoto kutekwa na pia kuuawa au kupatikana wameuawa kama kisingizio cha kuwaua watu ilhali wao wanatekeleza maovu. Ni visa ambavyo vinaendelea kuripotiwa na pia vimewatia wakazi hofu, na sasa wamehimizwa kwamba waache kueneza uvumi na kuangalia kwamba mtu anapokuwa ameenda mahali ambapo yeye ni mgeni anafaa kuchukua hatua mwafaka ama kuangalia kwamba eneo analoenda ni mgeni na anafaa kuona viongozi wa pale ili visa kama hivi visiweze kutokea. Lakini pia kuna utata kwamba hiki ni kisa ambacho kilikuwa kinahusisha shamba ambalo lilikuwa linapaniwa kununuliwa na watatu hawa, na tuko hapa ambapo watu 13 wameweza kukamatwa Jana na leo pia wawili wamekamatwa, wakifikisha idadi ya watu 16. Na tutakuwa tunafuatilia swala hili kwa kina, tujue ni yapi yatakayojiri hapo baadaye, na tutakujuza zaidi katika taarifa zetu za jioni na saa 3. Kwako Lofty.
Na Fatma Bugu amelivalia njuga swala lile la mauaji ya watatu kule Kilifi katika eneo la Mtepeni kule, lakini kesi hii inafanyika Shanzu katika kaunti ya Mombasa. Atakuwa anatujuza mengi kama alivyoahidi. Mtazamaji, kumbuka kwenye NTV Sasa leo taswira yetu inaangalia uongozi na vijana, na swali ambalo tumekuuliza mitandaoni ni iwapo unahisi ni kitu gani kinawazuia vijana kuchukua nafasi za uongozi wa kitaifa kikamilifu. Sema nasi kwenye mitandao ya kijamii @Lofty Matambo, @NTV Kenya, NTV Sasa alama ya reli. Studioni niko na Esther Mwihaki ambaye ni mwakilishi wadi wa eneo la Gaturi, na vilevile niko na Ascon Kamili amekamilika pale kwenye kiti chake, atakuwa anatujuza zaidi, ni kiongozi wa vijana katika chama cha ODM. Unaenda wapi jamani? Tusalie hapo hapo, tuarudi katika muda usio mrefu.
Season is here thanks to Notify Mall. Shop from hundreds of online shops at our mega malls along Moi Avenue in Nairobi and Moi Avenue in Mombasa. Notify Mall, all your favorite online brands under one roof.
Did you know at Ruiru Mabati Factory you can open an account and lipa pole pole at your convenience? Did you know at Ruiru Mabati Factory you can get customized sizes according to your roof plan to avoid wastage? Did you know Ruiru Mabati Factory offers free delivery countrywide within 72 hours? Call us now on 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory. Mali safi kwa bei poa.
In November 2020, Zambia became the first African country to default on its sovereign debt during the COVID-19 pandemic. The kwacha depreciated and the cost of living for millions of Zambians increased sharply. So where to next for Africa's second largest copper producer? Is there life after default?
Paragliding has a lot of potential, and we have such scenic sites and takeoff sites in Kenya. When I look at it and I look at the number of people who come to Kenya, it is such a huge revenue collecting avenue.
Well, thank you for your time. How juicy.
Juicy. Juicy, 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 juicy.
Lifestyle Heights, a prestigious gated community in a tranquil environment offering elegantly styled 2 or 3 and a 3-bedroom plus a DSQ apartment, combining tasteful design and modern amenities. Contact us on 0706 155 277 or 0726 205 208.
Dakta, fahari yangu bado uko nasi kwenye NTV Sasa. Mtazamaji, sijui kama unamkumbuka kijana John Paul Mwirigi ambaye kule Igembe Kusini alikuwa kijana Mkenya wa kwanza wa umri mdogo kabisa mwaka 2017 katika umri wa miaka 23 kuchukua uongozi kiti kile cha ubunge, na anasemekana alifanya kampeni zake kwa kutumia baiskeli kuikokota. Wewe unasema ni sababu ya pesa ndio maana hamchukui uongozi. Wacha nisikie mwingine anasema nini. Swali letu ni kwamba je, unadhani ni kipi kinachowazuia vijana kuchukua nafasi za uongozi wa kitaifa? Na wacha nisome jumbe zako mbili tatu baada ya kukuchachawiza na kisa cha John Paul Mwirigi. Karis anasema wapiga kura wanaochagua chama na sio mpiga kura, wanachagua vyama na sio mpiga kura. Na Mheshimiwa Esther amezungumzia hili kwamba ndio maana vyama vikubwa kunakuwa na mchezo wa paka na panya katika ule uteuzi. Emmanuel Wefila anasema kuna wale viongozi ambao wako na njaa na ni walafi wazee ambao wako kwa deep state. Na haya yote yanaletwa na ufisadi. Najaribu kuitafsiri Kiswahili ili uweze kuipata. Alafu mwaka 2008 sijui nani anaitwa Xiaomi Motors anasema ni pesa Lofty hatuna si kama vijana.
Haya, pesa hatuna kama vijana, itabidi turudi nyuma katika le swali letu ndo tuzipate zile za wengine wote. Kuna mmoja hapa alitaka kuchukua ukumbi wote uwe wake. Mwifaki nimesoma All Kenya anasema no maskini. Zuku anasema vijana ni vijana hawa ambao ni wadogo wamegeuka kuwa mazumbi wakitegemea handouts kutoka kwa watu ambao wamebobea katika siasa. Jaoko anasema attack from hostile tribes, earth policy, drought and famine. Haya yote anasema njaa, kuweza kukabiliwa na makabila mengine ambayo ni makuu kidogo na kadhalika. Melanie Lin anasema Lofty, tatizo la kwanza ufisadi, tatizo la pili ufisadi, la tatu pia ni ufisadi. Kunao wengi zaidi ambao nitakuwa nasoma katika muda sio kwa mrefu, lakini leo mtalipwa ngapi na hizi lies zenu? Nani anadanganya jamani? Gibson. Haya mambo ya kulipana ndo tunayazungumzia leo. Kamili, huyu bwana hapa anatoa mambo ya malipo, na ulikuwa na hoja unatoa kwamba vijana kule chuo kikuu tayari walikuwa wanaangalia maswala ya pesa na wanasema wewe uko katika uongozi una ngapi?
Naam.
Maana wengine walikuwa nazo, wanasema kama Babu Owino alikuwa anajiweza. Swala la pesa limejitokeza hapa, mtazamaji mmoja, wasemaje? Ina changamoto vipi hii katika uongozi wa vijana?
Swala la pesa ni changamoto mojawapo tu, changamoto nyingi ambazo viongozi vijana wanakumbana nazo. Lakini ukweli ni kwamba siasa pia lazima utakuwa unatumia gari lako, lazima utakuwa unazungumza na wananchi, lazima utakuwa wakati ule unazungumza na wananchi unanunulia chakula kidogo, kwa sababu pengine wengine wametoka mbali sana, lazima utahakikisha kwamba wanarudi makwao. Nikikumbuka tukiwa katika chuo kikuu cha Nairobi, tulikuwa tunafanya kampeni zetu katika vyuo vidogo vidogo hivyo vyote 11. Pengine umeenda Mombasa, utabeba watu wengine kutoka Kisumu na kuja nao hapo. Lazima utahakikisha kwamba vile ambavyo walitoka Mombasa wakaenda Kisumu, utawapa chakula na pia malazi, pia utahakikisha kwamba wamelala pali pasawa. Sasa swala la pesa ni swala mojawapo tu changamoto. Lakini pia sisi tukiwa kama wanasiasa lazima tujue kwamba sio kwa sababu ya pesa tu ndo vijana wanakosa kupata nafasi za uongozi. Ni kwa sababu wengi wa vijana hawajachukua uongozi katika siasa kuwa jambo la maana sana.
Naam.
Hawajajua kwamba karo za shule katika chuo kikuu cha Nairobi saa hizi zinaongezwa kwa sababu ya siasa za Kenya. Kwa sababu
Zinaongezwa vipi kupitia siasa hizi karo?
ni kwa sababu sera zote ambazo zinatumika katika kuendeleza uchumi na vile vile kuendeleza sekta mbalimbali za kiuchumi ni kutokana na sera za serikali. Na serikali inapatikana vipi? Serikali ni kutokana na demokrasia na siasa. Wakati ambapo Jubilee inapigana na ODM na kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndiye anakuwa rais wa Kenya. Akiwa rais wa Kenya, sera zake ndo zitatumika. Na sera hizo zikiwa ni zile za kufanya kuwadhalimu wananchi, na basi pabaya ndo tunajipata.
Naam, lakini tukizungumzia hapo na kusalia hapo hapo tu chuoni kabla kuja kwa Mheshimiwa Esther, ni kwamba mmekuwa mkilaumiwa na kukashifiwa vikali nyie viongozi wa chuo kwamba mnatumiwa na wanasiasa vibaya, mnamwagiwa pesa, mnatoka mnakwenda kuzua fujo na ghasia ili mwanasiasa fulani aweze kuibuka na sera zake na misukumo yake. Kwa nini iwe hivi?
Kweli kwa nafasi fulani kuna wanasiasa ambao wanachukua fursa ya kampeni kama hizi sasa kutumia vijana vibaya. Ukiangalia kama wanasiasa katika mrengo wa ule wa naibu wa rais, siasa zao kwa mara nyingi sana ni siasa za kuwapa vijana pesa, kuwapa vidogo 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 vitu vya kuwarambisha kidogo ili wabadilishe fikira zao.
Uko na ithibati ya hayo?
Tumeyaona hapa na hata juzi Mheshimiwa Rais alipozungumza akiwa Machakos alisema kwamba yeye hakubaliani na naibu wake kwa siasa zake za kuwapa vijana vidogo vidogo. Na Mheshimiwa naibu wa rais hata jana alijibu Mheshimiwa Rais na kusema kwamba atazidi kuwapa vijana vidogo vidogo hizo kwa sababu anatambua hiyo ndio wanahitaji.
Haya, naam.
Na sisi tukiwa katika chama cha Chungwa tunasema kwamba hatuwezi kubadilisha mfumo wa kiuchumi kutoka kule kuhakikisha kwamba vijana wanapata nafasi ya kujikimu na kuwapa vidogo vidogo. Hivyo kuwapa vidogo vidogo hawezi jikimu kwa nafasi fulani. Na kwanza hata Mheshimiwa Naibu wa Rais atachukua muda gani kuwapa Wakenya wote ama vijana wote ambao kwa sasa statistics zinaonyesha kwamba ni wengi sana, atawapa vidogo vidogo hivi mpaka lini?
Ama tuwape vikubwa vikubwa.
Sio
Bali ya vidogo vidogo.
pengine vikubwa vikubwa, lakini vijana wanasema kwamba hata vikubwa vikubwa hivyo vitakaa mpaka lini?
Naam.
Wanataka kazi, wanataka nafasi ya kufanya biashara sawa, na wanataka kupewa nafasi za kazi bila ubaguzi wowote.
Umetoa hoja nzuri sana, ijapo ina siasa ndani yake, lakini uongozi ndio hizo siasa. Esther amemgusa sana kiongozi wa muungano wenu, sijui unasemaje madai yake? Nyote ni vijana, wacha niwaache mjibizane, wasemaje?
Oh, okay. Kwanza the deputy president hapeani vidogo vidogo, ni ile kuongeleshana. Ukiongelesha, let me tell you, hebu nikwambie Lofty, ukiita vijana mahali uongeleshe, ukimaliza kuongea wanakuambia niaje, toa kitu kidogo. So pia vijana wako na ile kusema wanataka hizi vitu ndogo ndogo ndogo.
Inafaa kwa hivyo hizo ndogo ndogo ambazo Kamili anazungumzia. Kwa hivyo ni kweli zipo hizi ndogo ndogo.
Lakini sijaona deputy president akichukua pesa kupatia vijana.
Naam.
Anawapatia matumaini. Anawaambia kwa sababu mimi ni deputy president, na pale awali the president alikuwa amesema yake 10 yake 10. Ingawa akakuwa president, hizi ni zile vitu anaweza taka kufanyia vijana. Mojawapo ni kuwapatia kitu inaitwa ajira, employment. Ile wengi wetu vijana hatuna. Tuko nje, ukimaliza university kama sahi tuko na maelfu na maelfu ya vijana wamemaliza university, lakini hakuna mahali kwa kuwapeleka kwa sababu once ni wamefunga viwanda mingi sana kule Thika. Kwa hivyo watu tukimaliza shule hawana mahali pa kwenda. So ni ile kuzungumza.
Mheshimiwa, naam. Mheshimiwa, tuzungumze tu kweli, manake wewe tayari tumekuona kule Kiambaa unapiga pia siasa, tutakuwa tunarudi hapo, lakini hu muktadha na hii taswira ya ndogo ndogo kupeanwa ipo kweli ama haipo katika siasa? Uongozi wagogo, vigogo na vijana upo?
Ndio nasema hizo vigogo na vijana, hii ni kama culture ile tumeonyeshwa kutoka wazee wa kitambo, wakati wa Kibaki, wakati wa Matiba. Hii ndio imekuwa ikiendelea. Vijana wameonyeshwa ndio unifanyie kitu lazima nikupatie kitu.
Ama ndo uje mkutanoni kwangu?
Kwangu vijana kuwapata kuambia kujeni tuongelelee mambo ya kujikimu kimaisha, hawakuji. Lakini wakisikia oh, deputy president anakuja, anasema hapo kuna kangiri kathao, unaona? So inakuwa hiyo ni mtindo, maybe tunaweza ichange tukiendeleza.
Wakulaumiwa sasa ni nani? Anayeomba ama anayetoa?
Wote wote ni kama corruption, hakuna wa kupea na wa kureceive, wote ni corruption.
Corrupt.
Yes.
Ehe.
So vijana ni vizuri kuangalia kama wataweza kuchange, lakini lazima wakuwe na civic education, wafundishwe aje kufanyiwa hivi na hivi, si lazima upewe kitu kidogo. So lazima tuwe na civic education kuwafundisha vijana wetu like, ndio tulete maendeleo katika mawodi, tulete maendeleo katika nchi. Tuache kuchukua hizi vitu ndogo ndogo, lakini wewe ujikimu. Kama uko na 50 shillings unaenda mahali unanunua mandazi unauza. Lakini vijana wetu pia hawataki, wanataka kukaa chini waletewe hizi vitu ndogo ndogo, na hiyo ndio tunaangalia kama tunaona ni kama kuna shida ya vijana kukosefu wa kazi.
Naam. Hizo ndogo ndogo. Naam.
Kazi ni mingi, unaweza kuwa na self employment, unaweza pia kufanya kazi hivi kidogo kidogo kama kazi yako, lakini hawataki, wanataka ile white collar jobs.
Safi. Bwana Kamili, hizi ndogo ndogo unazungumzia, unasema ziko tu huku UDA peke yake, madai yako. Huko kwenu ODM hakuna hizi ndogo ndogo? Maanake tunashuhudia Esther anasema kunazo nyingi, zipo.
Kunazo mingi sana.
Mnatatua vipi? Angalau mheshimiwa amekubali kwamba tatizo lipo, sasa ni kulisuluhisha. Lakini wewe umenawa mikono ukasema hili tatizo haliko kwetu, liko kule. Mbona hivyo?
Unajua, nafasi ya kiongozi katika jamii ni kuwapa wale ambao anawaongoza mwelekeo, na mwelekeo huu unatokana na sera za kiongozi mwenyewe.
Naam.
Na wakati ambapo kiongozi atakuwa ametii matakwa ya wale ambao anawaongoza kila wakati, na vile, kwa wakati fulani pia watakuwa wanakuambia nenda hivi, lakini wewe kama kiongozi ambao wamekupa nafasi hiyo ya kuwaongoza, unaona kwamba njia hiyo sio njia mwafaka. Ni lazima utokelezee na uwaeleze kwamba mwelekeo ulio safi ni huu. Changamoto kabisa katika kupigana na huu mtindo wa vidogo vidogo ambao nilikuwa nazungumzia ni kwa sababu viongozi wetu wameuchukulia mtindo huo kama nafasi ya yani kule kuwapeleka vijana mwelekeo fulani. Ukiona kama Mheshimiwa Naibu wa Rais, sera zake kamili ni nini? Sera zake kamili vile alivyozizungumzia ni kwamba yeye anataka kuwapa vijana kazi, lakini anataka kuwapa vijana kazi kwa njia gani? Kuwapa wilbaro, kuwapa pesa kidogo, kuwapa hela kidogo.
Na sera za ODM ni zipi? Umezungumzia za UDA sana ama za Mheshimiwa Naibu Rais, za ODM ni zipi katika hili swala la vijana? Maanake pia vijana wanalalamika kwamba tatizo hata kwa ODM pia wengi wamesema linaanzia katika mchujo kama alivyosema. Je, lashuhudiwa kwenu ama wewe ulipata kiti pale ODM ukasema hewala wanaokosa kwenye mchujo ushauri yao?
Mimi nikiwa kiongozi wa vijana pale najua kwamba vijana wengi sana, hasa vijana walio katika chama cha Chungwa, kwanza wameathirika kwa sababu ya kubaguliwa, na pili wameathirika kwa sababu ya ukosefu wa kazi kwa njia ya kawaida ya kila kijana.
Naam.
Lakini Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ni kiongozi wa chama cha Chungwa, hivi majuzi alidokeza kikamili kabisa vile angetaka kubadilisha mfumo wa uchumi katika nchi ya Kenya. Na alieleza kwamba njia ya kwanza ya kubadilisha mfumo ni kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata elimu kulingana na matakwa yake. Mheshimiwa Rais angetaka, niseme kama Mheshimiwa Raila Odinga awe rais wa Kenya, angetaka kwamba industrialization ikue ni kama msingi wa kubadilisha uchumi wetu. Na anasema kwamba vile ilivyofanyika hata nchi ya China, yeye angetaka kwamba vijana wote wapate nafasi ya kupata elimu za kiteknolojia na vile za kiuhandisi vile vile.
Aha.
Na uliona kwamba alizungumzia na kueleza kwamba ni likifanyika namna hiyo ni nini kitabadilika. Alieleza kwamba vijana wetu tukuwa tumepata ule elimu, tutahakikisha kwamba tuko na nafasi ya kazi mingi sana, tutakuwa na kitu inaitwa productive labor ambayo ni mingi sana kama vile China. Unaona kwamba alisema kuwa hata nchi ya Amerika gari nyingi sana zinatoka pale zinaenda kuundwa pale China. Kwa sababu gani? Kwa sababu vijana wako pale wengi sana ambao wako na ujuzi wa kufanya kazi lakini hawana kazi. Sasa wengine wote wanakuja kuwapa kazi.
Shikilia.
Mheshimiwa Raila anasema kwamba akipewa nafasi atahakikisha kwamba vijana wa Kenya, cha kwanza si kuwapa chakula, si kuwapa pesa kidogo kidogo, ni kuwapa ujuzi, na huo ujuzi watautumia katika kukua ile productive labor ile tunatafuta.
Haya, Kamili shikilia hapo hapo, manake naona kweli sera za ODM umezimeza kweli ukashiba nazo. Lakini nimekuona Mheshimiwa Esther, kabla swali langu ambalo linafuata kidogo ulimi ukikiwashawasha, ulitaka kumjibu Bwana Kamili, wasemaje?
Nilikuwa nasema kwanza Deputy President William Samoei Ruto ako katika hii serikali. Na mwanzo walikuwa na ile agenda 4, ile ya kuangalia manufacturing, healthcare, housing. Na juzi juzi tulikuwa na mkutano na Deputy President na akasema yeye anataka kutafutia vijana kazi kwa sababu kazi ndio imekosa katika hii nchi. Akasema kwa ile agenda 4 tukiangalia housing, wakati wataleta hizo mabilioni za pesa, vijana wataenda kule kazini, watalipwa 500 500. Ukipatiwa Lofty 500 kwa one week, hiyo ni 3500. Unaweza kulisha familia yako na pia uweze kujikimu kimaisha. Kwa hivyo agenda ni mzuri na deputy alisema hizo agenda 4 ndio anaweza taka ku expound more kwa sababu hajaweza kupata nafasi ya kuzimalizia kwa sababu ya hii handshake ya Raila Amolo Odinga na President Uhuru Kenyatta, because walikuwa wanaenda safari moja, lakini safari ikafanya nini?
Naam.
Ikawekwa ikakatika, tukaletewa BBI.
Ikakatikia njiani, mmoja kabeta kulia, mmoja kabeta kushoto. Ehe.
BBI ni mzuri kwa Wakenya ndio, lakini hiyo ndio haikuwa the agenda ya hii serikali. Wakishikana walikuwa wanafaa kuangalia manufacturing, health center, kuangalia yes, ndio.
Naam. Yale yale ambayo Kamili anayasema ndio hayo hayo ambayo unayasema wewe. Kwa hivyo nyote mnakubaliana kidogo Kamili, kabla kuja kwako, manake jumbe nyingi ambazo zinazungumza hapa nafikiri inashuhudiwa, manake sasa nyote nyewe kama viongozi wa vijana, kila mtu ana kiongozi wake ambaye anampigia mvungu na kumpigia upato.
Unajua Lofty,
Sasa sijui matatizo ya vijana atazungumza wapi, manake wewe unazungumza ya Naibu Rais William Ruto, wewe unazungumza ya Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta. Haya vijana atasemwa na nani? Wacha nione kama kuna watetezi wa vijana hapo mtandaoni, maana Mheshimiwa Esther na Kamili wote wametuacha, wamekwenda kwa viongozi wao. Baba Kenya anasema hujambo Lofty, sisi kama vijana tulitekwa kitambo na wazee, tumebaki tu kama mabloga na kurusha mawe wakati wa siasa. Hebu ni connect na huyo Mheshimiwa Esther Mwihaki na acha ODM, nataka kujiunga na hiyo party yake hapa Homa Bay. Wewe uko na tamaa binafsi wewe Baba Kenya, na kuona unachonga wenzako, kumbe unataka wewe.
ndio hiyo sasa.
Haya, Alafu Abigail Chumba anasema wapiga kura ndo matatizo, wanafanya vijana wasiingie katika uongozi. Pia namuona Moshokiri Junior anasema vijana hawana lazima wawe wanajuana na wakuu, ama vijana ni lazima wawe wanajuana wakuu serikalini, kwa mfano katika vyama vya kisiasa vile vikuu. Jamii pia ni tatizo kubwa sana, kwani wanataka kiongozi aliye na familia, jambo ambalo vijana wengi hawajafaulu kupata, kwani bado ni wadogo. Jamii ni vijana, oeni kama mnataka kuwa viongozi, si wenyewe mshasema hapa. Lakini kwa misingi hiyo, acha twende kule Eldoret, ni kaunti ya Uasin Gishu hii, ambapo kuna mwanahabari wetu Gabriel Kudaka amedakana na vijana pale, anataka kuwahoji kujua namna gani wanasemaje kuhusiana na swali hili. Kudaka.
Naam, asante sana Lofty. Tuko eneo la Chepkanga, kaunti ya Uasin Gishu, na kuna baadhi ya vijana hapa ambao pia wamekuwa wakifanya uongozi japo kwa njia tofauti tofauti. Wanaamini kwamba wanaweza kuwa viongozi, wana kikundi cha miradi mbalimbali hivi, sivyo?
Ndivyo.
Je, unaitwaje na mlianza mradi siku gani? Na je, vijana pia wana uwezo wa kuwa viongozi wazuri?
Ndio. Kwa majina naitwa Meshak. Okay, mi ndio kiongozi wa hii mradi wa Blessers Society Youth Group. At least si tulianza hii mradi mwaka wa 2020 na 2020, na kwa tulionelea ni kuwa ni mzuri kuanzisha hii mradi kwa sababu ya vijana wengi walikuwa wamejihusisha na mambo na mihadarati, na at least wasichana wengi mimba ya mapema ilikuwa imezidi zaidi kwenye hii eneo letu.
Angalia kwa vizuri.
Tukaona ili sasa tukaona kuwa heri tuanzishe ili tujilete pamoja na vijana wengi waache mihadarati na mimba za mapema iweze kupunguzika.
Sawa. Haya. Na mnatambuliwa katika labda kule kwa mipango ya serikali hapa hivi katika kaunti. Je, mnatambulika pia, mnatambulika uongozi mnatambulika?
Hapana, hatujatambulika kwa maana at least we are registered group, but shida ni hatujatambulika, lakini tuko sure siku moja tutatambulika pia.
Kaka unaitwaje?
Kwa majina yangu mimi naitwa Abraham Korir. Mimi ni mmoja wa wanachama. Tumeweza kufaidika kutokana na hii mradi kwa sababu unatupata wanafunzi wengi tulikuwa tumeacha shule, lakini kwa sababu hii mradi tunapata kuwa tunaweza kujipatia ile karo ya shule, hata mawaidha tunapata. Hivyo basi imetuwezesha tukufika mbali. Tungeomba hata serikali waweze kutuonelea kuona vyema, watupee hata angalau ule opportunity tuweze kuventure in agriculture. Na ningependa pia niwaambie vijana wenzetu tusiogope kazi ya ukulima, kwa sababu hii ndio it's a backbone of this country. So
Asante sana kaka. Halafu je, katika uongozi wa hapa mnatambuliwa pia kama vijana kama viongozi?
hapana, tujetambuliwa, tujeweza kutambulika. Kama tungepata hiyo uwezo wa kutambulika tungekuwa vizuri sana.
Haya, asante sana ndugu. Ni hayo tu kwa vijana hawa ambao ni viongozi, japo uongozi wao pia hautambuliki sana na utawala wa hapa kwako.
Naam, Kudaka huyo. Vijana wale kule Eldoret wanasema sio lazima siasa jamani, sisi ni viongozi katika njia zetu, na ndio mdahalo wetu siku ya leo. Tumalizie nawe Mheshimiwa Esther, kauli yako ya mwisho. Pia unasikia vijana wanasema si lazima waingie kwenye siasa kama nyinyi, uongozi uko kila pahali, wasemaje tukimalizia mwisho?
Kwanza vijana ndio tuko wengi sana, tuko 70%.
Naam.
Na ningesihi other viongozi wengine wache kutumia vijana vibaya katika uhalifu tukienda pale siasa. For example kule Kiambaa, kijana mdogo anataka kuwa kiongozi lakini anapigwa na mawe na serikali. Na ya pili, ningetaka sana pesa mashinani kama Youth Fund, Uwezo Fund, kwa sababu unaonanga vijana wanataka kujikimu kimaisha. Wanakuja wanatafuta hizi pesa zipatikani, na zikipatikana kuna njia ndefu sana, kwa sababu wanaitishwa logbook ya gari, wanaitishwa title deeds za gari. Watoe wapi vijana wadogo? Kwa hivyo tungetaka serikali inakuja na serikali wakiangalia policy vizuri sana, watoe hizo ma title deeds na vitu zingine mingi sana. Na sitaongea mengi sana, lakini nataka kushukuru Lofty NTV kwa kunipatia nafasi na watu wangu wa Gaturi kwa sababu ya kunichagua, na nataka kusalimia mamangu na babangu, najua wanaangalia.
Aha.
Salon nyingine hapo inapenda kunirembesha inaitwa Beauty Affairs. Watu wote wa Gaturi nawaambia asanti, na mimi wanipatie nguvu, Waniangalie kwa sababu mimi ni msichana mdogo, ili niweze kuwatumikia hata mwaka ujayo, kwa sababu ile time nimepewa ya kuwaongoza ni kidogo sana.
Naam.
Kwa hivyo nasema ni asanti kwa kutupatia nafasi, na tunataka kurudi hapa tena kuongelelea mengi kuhusu vijana wadogo.
Aya. Safi. Naona umeomba kura hapa, kwa hivyo nitakutumia invoice. Kamili, kauli yako ya mwisho Kamili.
Asante sana. Nikimalizia Lofty Matambo, langu litakuwa kwa vijana wote katika nchi ya Kenya na haswa vijana katika chama cha Chungwa. Kwanza, uchaguzi ujao utafanyika chini ya mwaka mmoja, na ningependa kwamba vijana katika chama cha Chungwa wajitayarishe na wachukue mstari wa mbele kabisa katika kupigania nafasi yao katika chama cha Chungwa. Pili, ningetaka kwamba wajue kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ndio kiongozi wetu huenda atakuwa analenga goli tena kwa mara nyingine. Na sasa ningependa ukuwe tayari kwa sababu hapa mbeleni tutaenda katika vitongoji duni, tutaenda pale vijijini na tuzungumze na wananchi. Tuwaeleze sera zetu na tueleze sera za Raila Odinga na tuwaeleze kwamba sisi tuko tayari kuchukua usukani katika chama cha Chungwa na usukani katika nchi yetu ya Kenya.
Naam. Safi. Haya, Kamili umekamilisha. Asante sana. Ndio hayo anasema bado risasi zipo katika bunduki ya baba. Na tamatisha hapo, sina la ziada. David Ogunya anasema sasa hawa wanaongelea ajira na hata kazi mtaani ambayo ilikuwa tegemeo imesimamishwa, malipo pia bado. Mambo gani Lofty haya kwa vijana? Ni kilio na vile vile kutamaushwa kwa vijana. Katika mdahalo wetu siku ya leo, taswira ya taifa, vijana na uongozi. Shukran za dhati kwa kuwa nami na wote waliofanikisha mpango mzima wa NTV Sasa. Mimi naitwa Lofty Matambo, endelea kutazama NTV, tukutane baadaye. Kwa heri kwa sasa.